Machi 30, 2020, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akawatangazia Watanzania kifo cha Mtanzania ambaye amefariki na ugonjwa wa COVID-19, sisi tumeuzoea kwa jina la Corona, ambaye ni Mtanzania na ana umri wa miaka 49. Maswali yakaibuka, huyu ni nani kati ya wagonjwa wote ambao walikuwa wanaumwa? Dakika chache baadaye kwenye mitandao ya kijamii ikatoka taarifa ya familia ya Alhaj Brigadier General Hashim Mbita, na inukuu taarifa hiyo iliandikwa: kwa huzuni kubwa inasikitika kuarifu msiba wa mdogo wetu mpendwa Idi Hashim Mbita uliotokea usiku wa kuamkia leo hospitalini Mloganzila. Kutokana na tatizo lililopelekea kifo chake, yaani corona, serikali itamzika mpendwa wetu leo mchana. Wawakilishi wachache sana wa familia wataruhusiwa kuhudhuria. Hakutakuwa na msiba wala matanga ya pamoja kuepuka kueneza maambukizi. Kila mtu aomboleze kwake. Dua nyingi tumuombee Idi, Allah amweke pema peponi, amin. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo ya familia. Baada ya muda mfupi zikaanza kuenea picha za marehemu zikimuonesha na watu mashuhuri mbalimbali hapa, wakiwemo wakina Mo Dewji, Shelukindo na wengineo wengi. Lakini iliyozua gumzo ni ya hii ya mkurugenzi wa Clouds Media Group kuonesha urafiki wao ulivyo wa karibu na kituo hicho kuamua kumpa pole. Waliandika, pumzika salama Idi Mbita, vita umevipigana na mwenendo umeumaliza. Clouds Media tukiungana na mkurugenzi wa CMG ndugu Joseph Kusaga ambaye ni rafiki mkubwa wa marehemu, tunapenda kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki yote ya familia yote ya Mbita. Tutaonana baadaye. Hii ni video ikiwa inamuonesha Kusaga akiwa amemix picha mbalimbali akiwa na Idi Mbita katika enzi za uhai wake.